Tabora, karibu Toronto.
Harambee hii tumekusanya cash kiasi cha shilingi 11,573,600. Naomba tujipongeze kwa makofi. Na zilizotajwa hapa kwamba zimewekwa kwenye akaunti ni kiasi cha shilingi 4,000,000 na shilingi 14,000. Kwa hiyo ukijumlisha kile ambacho tumekitoa leo na zile ambazo zimeshaingizwa kwenye akaunti ya benki, jumla tunapata shilingi 15,587,600.
Zaidi ya shilingi milioni 15.6 fedha taslimu imekusanywa kupitia harambee maalum iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Paulo Dinari ya Kahama, Kanisa Anglikana Tanzania, ikiwa ni maandalizi kuelekea uanzishwaji wa dayosisi mpya ya Kahama.
Baba Askofu aliniagiza niseme kwamba anatarajia kwamba dayosisi ya Kahama ianze mwezi Novemba mwaka 2026. Na kwa sababu hiyo tume ya Baba Askofu Mkuu Daktari Maimbo Mndolwa itatumwa kuja kwetu hapa Kahama tarehe 25 ya mwezi wa 9, yani mwezi ujao tu, kuanza hatua za kwanza za ukaguzi. Kama mnavyofahamu, na risala imesema wazi kwamba ili dayosisi ianze lazima kuwe na vigezo. Kigezo cha kwanza kuwe kuna makao makuu ya wilaya, na sasa hapa ni makao makuu ya wilaya. Lakini cha pili kuwe na Wakristo kuanzia 5,000 na kuendelea. Hapa tumesikia Wakristo wako 6,181, lakini kuwe kuna eneo kubwa la kutosha. Sasa tumesikia kuna kilomita 12,000 na pointi zake zinazounda dayosisi hii tarajiwa, lakini kuna parishi 18 mpaka sasa. Kigezo kinatakiwa parishi 10 tu, lakini sasa kuna parishi 18. Kwa hiyo vigezo vyote vinakuwepo. Watakapokuja tume ya Baba Askofu Mkuu watakagua mambo kadha wa kadha, na katika hayo watapeleka ripoti, lakini inatakiwa iwepo nyumba ya askofu, gari la askofu, ofisi ya uaskofu. Tunamshukuru Mungu kwamba Baba Askofu Daktari Elias Chakupewa katika DC iliyokaa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2025 alipokea ombi la kamati yetu ya kuanzisha dayosisi kwamba tunaomba msaada wa kupewa gari moja la kuanzia dayosisi ya Kahama, na yeye pamoja na wajumbe wa halmashauri ya dayosisi kwa kauli moja walipokea ombi hilo, na gari ambayo itatolewa muda wa kuanza dayosisi utakapofika ni Toyota Land Cruiser T 135 AFF, iko hapo nje, tumekuja nayo.
Harambee hii inaongozwa na somo kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 11 na 12 kupitia kwa mhubiri wake Kanoni Gershon Charles kutoka Kanisa Kuu Mtakatifu Stefano Tabora.
Na katika somo hili tunaona zaidi sana ushuhuda wa Paulo kwa kanisa la Mungu. Mtume Paulo analishuhudia kanisa la Korinto namna ambavyo kanisa la Makedonia lilivyokuwa. Maneno ya Mungu yanasema zaidi ya uwezo wao waliweza kufanya kwa ajili ya Mungu wao. Kama Yesu alifanya hivyo akatoa utu wake kwa ajili yenu, ninyi hampasi kufanya zaidi ya vile alivyofanya Yesu Kristo? Timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, kukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wanaowakatisha tamaa watu kumtolea Mungu. Mtu anapojitoa, anapojiachia, maneno yanaanza kutembea kwamba huyu anajipendekeza kwa mchungaji.
Kuanzishwa kwa dayosisi hii kutapanua wigo wa huduma za kiroho kwa waumini hawa ambao kwa zaidi ya miaka 31 sasa wamekuwa wakihudumiwa na dayosisi ya Tabora.
Tulianzia kusali shuleni. Namshukuru Mungu kuna watu walijitoa kwa ajili ya uwanja, tukapata kanisa tukajenga, tukaanzisha, tukawa tunafanya uinjilisti kwa kuanzisha makanisa mengine nje ya hapa. Tuna kiu kubwa sana ya kuingia kwenye dayosisi kwa kweli, kwa sababu sasa tumepiga hatua, maana tunazo dinari tatu sasa. Ni muda mrefu kwa kweli, tangu 91 tuko hapa. Tunatamani sana kuona tumempata askofu, na hasa sisi ambao tulikuwepo tangu linaanza, tunatamani sana kuona tena tumeanza, tumepata dinari, tumepata wachungaji na tunampata askofu bado tukiwa hai. Tunatamani tuione siku hiyo iwe ya furaha kwetu.
Kwa upande wake, katibu msaidizi kamati ya maandalizi ya uanzishwaji wa dayosisi hii Mwalimu Edson Isaya, katika risala yake anaeleza namna azimio hili lilivyofikiwa na kuridhiwa na wajumbe wa sinodi dayosisi ya Tabora.
Maamuzi ya kuanzisha Dayosisi ya Kahama yalifanywa na mkutano mkuu wa Sinodi Takatifu ya Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora mnamo tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika ukumbi wa Kanoni Nkugwe uliopo katika viwanja vya Kanisa Kuu la Mtakatifu Stefano mjini Tabora. Sinodi iliagiza halmashauri ya Diocese DC kuunda kamati ya maandalizi ya kuanzisha Dayosisi ya Kahama, na DC iliunda kamati yenye watu 11 ikiongozwa na katibu mtendaji wa Dayosisi ya Tabora.
Kilichobaki kwa sasa ni mwendelezo wa safari kuelekea Novemba 2026, ambapo inatajwa kuwa waumini hawa wataandika historia pale itakapotangazwa rasmi sasa kuwa ni Dayosisi ya Kahama.
Lengo ni moja, kuona tunapata dayosisi hapa Kahama. Tuwahakikishie kwamba wale walioko mbali, walioko katika dayosisi zingine, Kahama tunaenda kupata dayosisi, na hiyo dayosisi kila mmoja ana kiu ya kuipata dayosisi na ana nguvu na ana nia ya kufanya. Tuwaombe kila mmoja atakayesikia habari hizi basi ajisikie kuchanga, ajisikie kutoa Mungu alichombariki. Lengo ni moja, kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Niwashukuru sana wote wanaoendelea kujitoa, nishukuru wachungaji, nishukuru wazee wa kanisa, nimshukuru Baba Askofu Elias Chakupewa na jopo lake zima kwa namna ambavyo wanaendelea kututia moyo katika uanzishaji wa dayosisi.
Ili kukamilisha mchakato huu inahitajika zaidi ya shilingi milioni 100, ambapo mpaka sasa zaidi ya shilingi milioni 45 zimechangwa na waumini hawa kuonesha kiu na utayari wao katika uanzishwaji wa dayosisi hii.
Niwashukuru sana Job Toronto Online TV kwa ajili ya kuchukua matukio haya, na naamini matukio haya yatafika mbali, lakini pia ni sehemu ya hamasa na kuuambia ulimwengu wa Kanisa Anglikana Tanzania kuna dayosisi tarajiwa ya Kahama ambayo inaendelea.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.